Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema uwajibikaji wa kweli, utawala wa sheria na uwazi ni chachu ya kujenga demokrasia, uchumi wa soko huria na ajira.
Pamoja na yote hayo, ili tuweze kujenga uchumi wa soko huria na kuutumia na kuweza kuzalisha ajira kwa watu wetu, tena wa namna zote nilizozitaja, ni lazima demokrasi tunayojenga iweze kufikia pamoja na mambo mengine. Tusiwe na mfumo ambao unasema tuna tume huru ya uchaguzi, sijui tuna taasisi gani, tuna tume ya utawala bora, lakini at the end of the day wananchi hawana fursa ya kuweza kumwajibisha mtu ambaye anapaswa awajibishwe na wananchi. This is not democracy. Na kwa mfumo huu hamwezi hata siku moja kutengeneza na kulitumia soko huria na mkazalisha ajira.
Mheshimiwa Othman ambaye pia ni mwenyekiti wa taifa wa ACT Wazalendo ameyasema hayo leo Jumapili Disemba 15 aliposhiriki akiwa mgeni rasmi wakati wa ufunguzi wa mkutano wa nne wa kumkumbuka na kuenzi urithi wa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad huko katika hoteli ya Verde Mtoni, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Aidha, ameeleza mambo muhimu katika uzalishaji ili kufikia soko na kiwango cha tija, yakiwemo sera na mfumo wa sheria bora, uongozi bora katika kutunga na kusimamia sera sahihi na teknolojia sahihi katika uzalishaji na udhibiti wa ubora.
Bila kuwa na effective public service, efficient public service, si rahisi kuweza kuyafikia haya ya kuweza kulitumia, kuweza kuwa na uzalishaji ambao utaweza kulitumia hili soko huria.
Kwa upande wake, mwakilishi wa bodi ya wadhamini ya Maalim Seif Foundation ambaye pia ni waziri wa afya Zanzibar, Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui amesema demokrasia haiepukiki katika kukuza uchumi kote duniani.
Kwa hivyo democracy is closely tied with economic sources of growth like education level, level of lifespan, through improvement educative institutions as well as healthcare.
Akitoa salamu za chama, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Ndugu Mohamed Aboud amesema Maalim Seif ataendelea kukumbukwa kwa mchango wake katika taifa.
Kwa sababu tunamzungumzia mwenzetu kiongozi ambaye alisimama na watu hapa kwetu na duniani, akisimamia haki, uadilifu, umoja na maendeleo.
Akitoa salamu za wamalenga 19 ambao wameguswa na maisha ya marehemu Maalim Seif, Bwana Bashiru Abdallah amesema Maalim Seif atabaki kuwa maktaba inayostahili kusomwa na kila kiongozi.
Na kwa hakika ametufunza kuwa uongozi unaoacha alama chanya ni ule wa kutawala nyoyo za waongozwao na si viwiliwili vyao.
Viongozi mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, wa serikali, vyama vya siasa, taasisi za kitaifa na kimataifa, wakiongozwa na kaimu mtendaji mkuu wa taasisi ya Maalim Seif Foundation Bwana Ismail Jussa Ladhu na mjane wa marehemu Maalim Seif Bi Awena Sinan Masudi wamehudhuria katika hafla hiyo. Katika hafla hiyo ambayo ilitanguliwa na burudani kutoka katika kikundi cha Rahatu Zaman, Mheshimiwa Othman amepata fursa ya kuzindua kitabu cha ushairi cha Ahadi Iliyotimizwa kilichotungwa na washairi 19. Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.
Kwa huyu simbanduki ni radhi nilaumiwe, wala sitotaharuki vizingiti niwekewe. Kwa huyu simbanduki ni radhi nilaumiwe, wala sitotaharuki.